Hello guys, ni Fay hapa. Hope mko poa. So guys, nilikuwa nataka kuwaomba msamaha kwa yenye iliyofanyika na mi sikuwa najua. Leo nimetafuta Brighton na nikatafuta daktari na tukaenda na bradhangu kumuomba msamaha. Nimeshangaa sana kusikia hiyo maneno na mi sikuwa najua chenye kinaendelea. Mi tu nini kusema tu kweli, mi sikujua chenye kinaendelea guys. So mnisamee na msamee bradhangu na msamee kila mtu. Hakuna mwenye alikuwa anajua chenye kinaendelea guys. Unajua, acheni niwaambieni kitu moja. Mtu unaweza tupiwa vitu ama urushiwe vitu. Acha niongee Kiswahili sanifu. Unaweza rushiwa vitu na wewe mwenyewe ujielewi. So hiyo story yote yenye ilikuwa inaendelea, mi sikujua chochote kusema tu kweli. Mi nakuanga mtu mzuri, mtu ako na heshima na ako na roho safi. Siwezi fanyia mtu vibaya, lakini nimeshangaa sana kuona mambo mingi imefanyika pale kwa mtandao. Mi kusema tu kweli, sikuwa najua chenye kinaendelea kabisa, sikujua. Na sio mimi mwenye alizikwa, daktari hata yeye mwenyewe ameongea. Hiyo mambo ya ushirikina, mimi hiyo mambo sitaki kwa maisha yangu tena. So mnisamee na tuendelee kukaa vizuri. Tutaendelea tu na kuongea vizuri. Historia iliyofanyika hiyo tusahau, kwa sababu mi mwenyewe sikujua chenye kinaendelea. Nimeambiwa story mingi pale hadi nikaona kwa mitandao vile nimeongelelewa. Ni sawa, utaongea, lakini ukiongea jaribu kufuatilia story ya mtu. Vitu mingi huku nje zinafanyika, lakini mtu ajui. Unaweza fanyiwa kitu hapa na mtu, lakini hujui chenye kinaendelea. So mi naomba msamaha kwa yote yenye iliyofanyika. Mimi sikujua chochote kinaendelea. Mi ni mtu mzuri na mi nakuanga nimeokoka. Nampenda Yesu. Sipendi kuona mtu anateseka. So hiyo story yote labda ni mtu alikuwa anatumia, alinitumia vitu, ananitumia sura yangu kila kitu ndio atende vibaya pale. Mi naonekana kukuwa mbaya, lakini mi mwenyewe si mbaya. So kitu mi nitawaambia ni poleni, mi sikuwa najua chenye kinaendelea, na mnisamee. Na msamee pia bradhangu. Yule bradhangu hata yeye hakujua chenye kinaendelea, na daktari ametusamea na akaniambia bado kuna kunifungua yenye imebaki. Nitamtafuta anifungue. Sahii niko free, mi sina ubaya na mtu yeyote, sina ubaya kabisa. So hiyo ndio kitu naweza waambia guys, poleni sana. Vile tu nimesema, unaweza fanyiwa kitu pale na hujui chenye kinaendelea. Asanteni sana.